Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Binadamu anahitaji maji ili aishi. Jitihada za kunusuru vyanzo vya maji zinatakiwa kutiliwa mkazo zaidi ili kuwezesha uchumi wa nchi kutoathirika kwa kukosekana kwa huduma ya maji ya kutosha kwa maeneo ya mjini na vijijini. Mkurugenzi wa Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Nyasa, Mhandisi Elis Engbert, amesema kuwa licha ya kuwepo kwa fursa nyingi za kiuchumi kwenye bonde hilo, lakini uhifadhi jumuishi wa rasilimali za maji unahitajika kwa ustawi wa jamii na uchumi wa nchi.
Swala la kutunza vyanzo vya maji sio utani. Nchi zote zilizoendelea masuala ya maji yamewekwa vizuri. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania masuala ya umaskini ili tuweze kuepukana nayo ni lazima tutunze vyanzo vya maji. Maji yanavyokuwepo ina maana watu hawatahangaika kwenda kutafuta maji afu wanatumia muda mwingi kwenye maji.
Maji yanahitajika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi kama uzalishaji, usafiri, uchukuzi na utalii. Wadau wa maji katika bonde la Ziwa Nyasa wanakutana katika jukwaa kujadili mbinu mpya za uhifadhi endelevu wa rasilimali za maji.
Kama watu wataharibu vyanzo hivyo vya maji pamoja na misitu, ina maana vivutio vyetu hivi vya utalii hatutakuwa navyo, hatutakuwa na maporomoko ya maji, hatutakuwa na hayo maziwa. Kwa hiyo tutapoteza fursa ya wageni kuja kutembelea kwa ajili ya utalii, ambapo taifa linapata mapato kutokana na vivutio hivi vya utalii tulivyo navyo.
Ni kupeana mbinu na mikakati ya kuweza kukabiliana na uharibifu wa hifadhi za vyanzo vya maji, kurudi kwenye maeneo yetu na kuweza kuwajibika kwa kuwafikia wananchi wale na kukaa nao na kutafuta suluhisho la pamoja.
Athari zinazotokana na uhaba wa maji zinaongeza changamoto kwa wananchi, hasa kwa wanawake na watoto ambao hutembea umbali mrefu kutafuta maji. Bupe Mwambegele kutoka wilaya ya Rungwe ni mmoja wa wanawake wanaoguswa na changamoto hiyo.
Kwa sababu maji yanachukua muda mrefu. Kwa kipindi hiki ukienda mtoni kuchota maji, yani kwanza mlima tu ule mtu nawaza kwamba je, nikienda kuchota maji itakuwaje? Mara utakutana na vitu vingi.
Ni kwa sababu wanasema utandawazi ndio hicho ambacho kimetufanya kwamba maji yaanze kupungua kwenye vyanzo, kwa sababu watu wanalima moja kwa moja mpaka kwenye chanzo cha maji.
Bonde la Ziwa Nyasa ni kati ya mabonde 9 ya maji yaliyopo hapa nchini. Linaunganisha nchi tatu za kusini mwa Afrika ambazo ni Tanzania, Malawi na Msumbiji. Tanzania inachangia asilimia 59 ya maji yote katika bonde hilo.